Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kimei aliniuliza kwa nini unachangia tangawizi kila siku. Ninachangia tangawizi kila siku kwa sababu kubwa moja. Wananchi wangu wa jimbo la Same Mashariki takribani asilimia 80 mpaka 85 wanalima zao la tangawizi. Watanishangaa nikija nikianza kuchangia kahawa, kokoa na miwa, kwa sababu wao wanalima zao la tangawizi. Ni lazima nilizungumzie na kuisihi serikali. Mheshimiwa Spika, sisi tulianza kulima tangawizi mwaka 1988. Zao hili lililetwa na mzee mmoja akiitwa Mzee Kilango Chikira, hatujui alilitoa wapi, lakini alileta mwaka 88. Tukaanza kulilima zao la tangawizi kwenye miinuko mikubwa ya mita 800 mpaka 1500. Na ili tangawizi iwe bora ni ile inayolimwa kwenye miinuko mikubwa. Jimbo la Same Mashariki ni jimbo la milima, na milima hii ya tarafa mbili yote inalima tangawizi kwa wingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelima tangawizi kwa miaka 34 sasa, lakini naongea kwa masikitiko kidogo, lakini kwa unyenyekevu. Tumelima kwa miaka 34 sisi wenyewe bila kupata msaada kutoka serikali kuu. Na kwa wakulima, kama mnalima wenyewe bila ya kuboreshewa miundombinu ya kilimo, ni lazima mtapata mazao hafifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu mwaka 2000 mimi niko hapa bungeni naongea hili zao, lakini kwa uzito niliongea kuanzia mwaka 2005 nilipochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Same Mashariki. Lakini leo naiomba serikali niongee kwa lugha ya unyenyekevu, baadaye kama itapanda mnisamee sana. Wananchi hao wanalima hili zao wenyewe, nikiwa na maana kwamba mifereji ile ambayo, manake zao la tangawizi linatumia maji mengi sana, kwa hiyo tuna mifereji, lakini ile mifereji ambayo tunaitumia kwa miaka 34, narudia tena, serikali hatujapata msaada kutoka kwenu. Na lazima serikali mjue kwamba nyie kuangalia miundombinu ya kilimo kwa wakulima, hili ni hitaji la kikatiba la wananchi. Si kwamba hapana. Wakulima ni lazima serikali muwasaidie kwenye miundombinu ya kilimo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka 34 mpaka sasa ninapoongea sasa hivi hapa, tunategemea kulima tani 25,000 tu. Lakini ujue tunavuna tani 25,000 tukiwa hatuna msaada wa serikali. Iwapo serikali mtafanya kazi yenu ya kikatiba ya kuboresha miundombinu ya kilimo ya jimbo la Same Mashariki, tunategemea tutavuna takribani tani 50,000. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikwenda jimboni kufanya ziara juzi, nikaona nimletee Mheshimiwa Waziri picha hizi, na nikimaliza kuzungumza nitaomba hawa vijana waje wachukue wampelekee. Nimepiga picha miundombinu ya kilimo ya jimbo langu ambavyo wananchi wanafanya wenyewe. Mheshimiwa Waziri, hii sio haki. Wananchi wanatengeneza miundombinu ya kilimo wenyewe, ni kitu kigumu sana kwenye miinuko mikubwa ile ambayo Mheshimiwa Waziri wewe ulikuja kwenye ile miinuko, na ninakuomba radhi, nitasema pole sana, ulitapika sana kwenye ile miinuko. Ni kweli yuko mwenyewe ameketi pale, ile miinuko ni migumu, lakini wananchi wale wanalima tangawizi kule hawapati msaada wa serikali. Miundombinu ya kilimo yote hii wanatengeneza wenyewe. Mheshimiwa, nitaomba upewe baadaye. Sasa Mheshimiwa, tumeanza kuchakata tangawizi sisi. Tangawizi ile tumepata kiwanda ambacho kwanza sisi wananchi wa kule tulikijenga wenyewe, lakini naomba nipongeze sana PSSSF kwa sababu ilikuja kuwa mbia, na sasa tumejenga kiwanda cha tangawizi ambacho katika Afrika Mashariki ni cha kwanza. Mheshimiwa Spika, tangawizi tunayovuna ni hii hapa. Tangawizi tunayochakata ni hii hapa. Tangawizi ya unga tunayotengeneza ni hii hapa.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu kile ni kiwanda, hatuwezi kuchakata tangawizi bila TBS kuja. TBS wameangalia ubora wa tangawizi ya Same Mashariki. Mtaniwia radhi, mkiona vizuri ni tofauti na tangawizi zingine zozote hapa Tanzania. Sasa naomba nizungumze kitu kimoja. Kwa siku moja ya masaa 24 kiwanda kile kinachakata kilo 20, kinachakata tani 10. Sijui mmenielewa? Tani 10. Sasa sisi wenyewe kwa mwaka tunalima tani 25,000. Sio tangawizi ya kutosha kwenye kile kiwanda. Sijui serikali mmenielewa hapo? Kwa siku moja tunachakata tani 10. Kwa mwaka mmoja tunavuna tani 25,000. Ina maana kile kiwanda hakitapata tangawizi ya kutosha. Serikali, ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa, nendeni mkaangalie miundombinu ya kilimo, muiboreshe, wananchi wale wavune tangawizi kwa wingi, wawe na mazao ambayo yatakifanya kile kiwanda kipate malighafi ya kutosha. Mheshimiwa Spika, hebu angalieni Nigeria. Kwa nini?
Mheshimiwa Kilango Malecela, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niwe radhi, utakuwa. Angalieni Nigeria, Mheshimiwa. Nigeria ina zao la tangawizi ni zao la pili kuchangia kwenye GDP ya nchi, asilimia 23. Kwa hiyo hii ni zao, kama serikali mtafanya kile mnachohitajika kufanya, kwamba mkaboreshe miundombinu ya kilimo, wananchi hawa watalima tangawizi kwa wingi. Mimi ninaomba hilo mliangalie vizuri, lakini nimesema naongea kwa unyenyekevu, lakini Mheshimiwa Bashe, hapana, niongee kwa ukali sasa. Hivi kwa nini mnawafanya wale wananchi hivi? Mnategemea wananchi walime wenyewe, wavune kidogo, waishi vipi? Naomba sana Mheshimiwa Bashe, sitaunga mkono hoja yako hata kidogo, na natangaza kuondoa shilingi mpaka utoe jibu ambalo litanifurahisha, ama sivyo leo hotuba yako ya kilimo itakuwa ngumu sana. Mheshimiwa Spika, mimi niseme ukweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini Nigeria wao wanavuna tangawizi nyingi kiasi kile? Kwa sababu serikali ya Nigeria imesimama imara kwenda kushika wananchi wake wanaolima tangawizi, na ndio maana tangawizi inakuwa mchangiaji wa pili wa GDP ya nchi ile, asilimia 23. Mimi naomba mheshimiwa, nafikiri sina mengi ya kuzungumza. Hoja yangu kubwa, wewe kama serikali uje Same Mashariki ukaisimamie miundombinu ya kilimo cha tangawizi. Bila hivyo mimi na wewe hatutaelewana. Sitaunga mkono hoja, nitangoja mwisho. Asante sana mwenyekiti.